Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Kundi la wana wa Israeli linangojea habari njema, linangojea habari ambazo zitaweza kuonyesha, je, tunafaa kwenda mbele ama tunafaa kurudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunafaa kuiendea ile nchi ama tunafaa kurudi katika nchi ya Misri? Je, tunafaa kuchukua hatua tukielekea kwa baraka zetu ama tunafaa kuchukua hatua tukirudi nyuma ama tunafaa kubakia hapa? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wana wa Israeli waliposikia habari zile zikawavunja moyo, wengine wakalia, wengine wakalia, wakamuuliza Musa, kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri? Heri turudi Misri, ukisoma maandiko hapo chini wakasema heri tujitafutie kiongozi ambaye ataturudisha katika nchi ya Misri. Wengine wakasema afadhali tubaki hapa katika jangwa kuliko kuelekea kwa baraka zetu, maana habari tulizozisikia ni habari za kutukatisha tamaa, ni habari za kutuvunja moyo, ni habari ambazo zinatuambia kuwa hatuwezi kumiliki ile nchi. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakasikiza yale maneno yaliyowavunja moyo, wakasikiza maneno ambayo yaliwakatisha tamaa, wakasikiza maneno yakaingia kwa masikio yao, na hayakuingia katika masikio yao pekee, bali yaliingia mpaka ndani ya mioyo yao. Mpe sadaka nzuri ya makofi. Amen. Yale maneno hayakuingia tu kwa masikio yao, bali yalipenya mpaka ndani ya moyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yale maneno hawakuyasikia kwa masikio yao pekee, bali yalipenya ndani ya mioyo yao kiwango cha kuwavunja moyo, kiwango cha kuwakatisha tamaa. Haya ndiyo maneno ambayo yalitamkwa na wale walioona kushindwa. Waliwaambia maneno haya, wakawaambia kuwa hata nasi tuliona wale watu wakiwa wakubwa, tukajiona kama parare, tukajiona kama maji, tukajiona kama grasshopper. Yaani sisi tulijiona hatuwezi, tulijiona hatuwezi kushinda vita, hatuwezi kumiliki ile nchi, hatuwezi kupigana vita tukamiliki ile nchi. Tulijiona kama bazi mbele yao, na hao wana wa Anaki, wale wa Kanaani, wale wa Yebusi, wale wa Hiti, ndivyo walivyotuona sisi. Walituona hatuwezi kupigana, walituona kama bazi mbele yao. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Na taifa la Israeli likalia sana. Taifa la Israeli likalia sana. Taifa la Israeli likashikwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ya kukata timisha tamaa, kwa maneno ya kuwavunja moyo yaliyoletwa na wale wapelelezi 10. Kalebu akanena maneno haya, akawaambia wana wa Israeli, haya twendeni tukamiliki nchi, maana hakika tutaimiliki, maana ushindi tutapata, maana ushindi tutapata. Maneno yametamkwa na wale 10 walioenda kupeleleza pamoja na Kalebu, lakini wakaja na habari za kuwavunja moyo wana wa Israeli. Lakini Kalebu akasimama akawaambia wana wa Israeli, msivunjike moyo, twende mbele, twende mbele tukamiliki nchi ya Kanaani, maana ushindi Baba amehakikishia. Baba aliwaambia maneno hayo, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akawaambia nitawatangulia mbele, kuweni na uhakika wana wa Israeli, nitawatangulia mbele kama moto ulao, kuharibu kila taifa lililosimama mbele yenu, kuharibu kila taifa lililomiliki nchi hiyo ya Kanaani. Hakika nitawatangulia kama moto ulao. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Safari wameianza lakini hawajafika. Safari wameianza lakini hawajafika. Wamekwama njiani na kutumwa wapelelezi wakapeleleze kwanza. Je, habari watakazozipata zitawapa neema ya kusonga mbele ama zitawarudisha nyuma? Safari uliyoianza itategemea utasikiza sauti ya nani ni kwa ajili ya kuendelea na hiyo safari. Amen. Safari hata ya wokovu uliyoianzisha itategemea utachagua kusikiza maneno ya nani ni kwa ajili ya wewe kuendelea na hiyo safari. Amen. Safari uliyoanzisha ya kumtumikia Mungu, safari uliyoanzisha ya ndoa, safari uliyoanzisha ya kazi, safari uliyoanzisha ya biashara, safari uliyoanzisha ya kumtumikia Mungu, safari uliyoanzisha ya kufanyika Bwana katika madhabahu haya, itategemea utasikiliza sauti ya nani ni kwa ajili ya kule unakotamani kufika. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Ninanena na wewe mwana uliyekuja katika ibada hii. Kuna maneno yametamkwa kwako yakakuvunja moyo. Kuna maneno yametamkwa kwako yakakukatisha tamaa. Kuna maneno yametamkwa kwako kiwango hata cha kukatisha tamaa, cha kukuvunja moyo. Jioni ya leo na mchana wa leo nimekuja na neno ambalo Kalebu alitamka kwa wana wa Israeli. Akawaambia wana wa Israeli, twende mbele, tusonge kuelekea nchi ya Kanaani, tusonge kuelekea kwa baraka zetu. Mchana wa leo ni nini nakwambia mwana wa madhabahu? Songa mbele, elekea kwa baraka zako. Haijalishi maneno ya kukwazwa, Maneno ya kukuvunja moyo yaliyotamkwa hata na maadui zako, wengine hata waliowatamka ni marafiki zako ambao hukudhania wanaweza kukwambia maneno kama haya, ambao hukudhania wanaweza kukwambia toka kwa hiyo ndoa, ambao hukudhania wanaweza kukwambia achana na huyo mke, ambao hukudhania wanaweza kukwambia achana na huyo mwanaume, ambao hukudhania wanaweza kukwambia achana na hiyo biashara, ambao hukudhania wanaweza kukwambia achana na hiyo kazi, ambao hukudhania wanaweza kukwambia toka kwa hiyo ndoa, na maneno yakakuvunja moyo. Baba anasema songa mbele, songa mbele, songa mbele. Maneno ya yaliyotamkwa kinyume na wewe hayawezi kufanikiwa, hayawezi kufanikiwa. Neno lake lifanye kazi kwa maisha yako katika ibada ya mpewa sadaka nzuri ya makofi. Amen. Baba amenituma kwa kiwango cha Kalebu katika ibada hii. Baba amenituma kwa nafasi ya Kalebu katika ibada hii. Haijalishi ni wangapi wamekwambia maneno ya kuvunja moyo. Haijalishi ni wangapi wamekwambia maneno yakaingia ndani ya akili zako na moyo wako ukavunjika moyo. Baba amenituma kwa nafasi ya Kalebu. Kalebu akawaambia wana wa Israeli, twendeni, twendeni tusonge mbele kukwea kuelekea katika nchi ya Kanaani, kuelekea katika baraka zetu. Mchana wa leo Baba anasema songa mbele kuelekea kwa baraka zako, songa mbele kuelekea kwa muujiza wako. Haijalishi vikwazo vilivyosimama, haijalishi majaribu yaliyosimama, haijalishi vita vilivyoinuka. Baba kupe neema ya kushinda, Baba kupe neema ya ushindi, Baba kupe neema ya kushindi. Ninasimama kwa nafasi ya Kalebu mchana wa leo. Ninasimama kwa nafasi ya Kalebu mchana wa leo. Haijalishi vita ulivyopigwa kwa hiyo ndoa, hakuna talaka kwa hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ndoa imefikia wapi, haijalishi biashara imefikia wapi, songa mbele mwanangu. Ninasimama kwa nafasi ya Kalebu mchana wa leo kusema twende mbele tukamiliki baraka zetu, twende mbele tukamiliki miujiza yetu. Haijalishi vita vilivyo mbele yetu, ukishindi Baba ametuhakikishia. Mpendwa, sadaka nzuri ya makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu peke yake anakuja na kutamka maneno ya ushindi kwa wana wa Israeli. Jina la Yesu ipewe sifa. Wana wa Israeli wapelelezi wengine wanawaambia hapana, hatuwezi kumiliki ile nchi, hatuwezi kusonga mbele kuelekea Kanaani. Kwa nini? Kwa nini? Nchi ile wanayoimiliki ni watu, ni majitu, hata si watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kulinganisha wana wa Anaki na wao wenyewe badala ya kulinganisha wana wa Anaki na Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Hapo ndipo tunapokosea sisi wanadamu. Amen. Unapoanza kulinganisha shida zako na nguvu zako, utaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapolinganisha nguvu yale unayoyapitia na Mungu unayempa ibada, hakika utapata ushindi. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu ipewe sifa. Kalebu anawaambia wana wa Israeli, hata kama yametamkwa mabaya yakawavunja moyo, mimi nimekuja na neno la kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wapelelezi wengine wametamka maneno ya kushindwa, mimi nitamtamka neno la kushinda kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wale wengine wameona kushindwa, mimi nitatamka neno la ushindi. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu ipewe sifa. Wana wa Israeli wakatishiwa na maneno ya wale wapelelezi, maneno yaliyotamkwa na wale wapelelezi ya kuwakatisha tamaa, likafikia kiwango cha kuwa wakaanza kufanya uamuzi wa kutaka kurudi katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yanaweza kutamkwa kwako ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukaona giza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yametamkwa kwako ukaona giza mbele yako, ukakosa hata kuwa na tumaini jingine. Amen. Kuna maneno yametamkwa kwako ukaona giza mbele yako, ukavunjika moyo, ukaona huwezi kusonga mbele. Nimekuja kusimama kwa nafasi ya Kalebu kukwambia songa mbele, maana Baba anakupa neema ya kumiliki hizo baraka zako. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Kwa nini Kalebu akawaacha waongee mwanzo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Kalebu akawaacha wale waliokuwa na habari mbaya waongee mwanzo? Bwana Yesu asifiwe. Akawaachia waongee mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yale yakawashtua, yakawashtua wana wa Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuvunjika moyo, kuna neno la kuwatia moyo lilitoka kwa kinywa cha Kalebu. Hata baada ya kukata tamaa, hata baada ya Kuona kushindwa, kuna neno la kutia moyo lililotoka kwa kinywa cha Kalebu. Nimekuja kulitamka kwako katika ibada hii. Haijalishi umesikia maneno ya kukatisha tamaa kwa muda gani, haijalishi umesikia maneno ya kuvunja moyo kwa kipindi gani, haijalishi umesikia maneno ambayo yamekufanya usikie kushindwa, uone giza mbele, uone kushindwa, ukose matumaini. Kama Kalebu ninasimama kwa zamu kukwambia hayo yaliyokushinda, songa mbele, Baba anaenda kukupigania. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Katika kupeleleza kwao wanaona kushindwa, lakini Kalebu katika kupeleleza kwake anaona ushindi. Katika kupeleleza kwao wanaona mauti tu, lakini Kalebu katika kupeleleza kwake anaona ushindi, anaona uzima, anaona baraka zilizo mbele yake. Amen. Si Baba akupe neema iliyokuwa ndani ya Kalebu mchana wa leo. Baba, achilia kwako neema iliyokuwa kwa Kalebu katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema iliyokuwa katika Kalebu, achilie kwako mchana wa leo, na katika vita vyote katika maisha yako, Baba kupe neema ya kumiliki ushindi. Haijalishi vita vitainuka kiwango gani, haijalishi silaha itakayoinuliwa kinyume na wewe, haijalishi vita vitainuka kiwango gani, pokea neema iliyokuwa ndani ya Kalebu kuona the positive side of the journey, na neema ya kumiliki ninatamka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mpe sadaka nzuri ya makofi. Amen. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuna maneno ambayo Mungu alikuwa ametamka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kuwa nitawatangulia kama moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Baba anawaambia wana wa Israeli, nitawatangulia kama moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maneno yaliyokuwa yameingia ndani ya moyo wa Kalebu. Ndiposa hata alipoenda kupeleleza nchi ya Kanaani, wengine wakiona kushindwa, yeye anaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakiona kuangamia, Kalebu anaona kushindi. Wengine wakiona kushindwa na wana wa Amaleki, wengine wakiona kushindwa na wana wa Anaki, Kalebu anaona ushindi. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu anawaambia twende mbele, twendeni mbele tukamiliki nchi, twende mbele tukamiliki baraka zetu. Ni kweli vizuizi viko, lakini aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliyo duniani. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yaliyokukatisha tamaa, Baba amekuja kuyanalify katika ibada hii. Maneno haijalishi yalitamkwa lini kwako, yakakuvunja moyo, yakakufanya jinsi ulivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine jinsi walivyo mchana wa leo ni majibu ama ni risasi ya maneno yaliyotamkwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema wana wa Israeli wanasema wakajiona kama panzi. Amen. Kwani Baba alipowatoa katika nchi ya Misri, je, alikuwa anatoa panzi katika nchi ya Misri? La hasha, alikuwa anatoa kundi la wana wa Israeli, kabila 12 za Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni uzao wa Yakobo, kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupeleleza nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, maandiko yanasema wakajiona kama panzi, wakajiona kama parare, wakajiona duni mbele ya wana wa Anaki, wakajiona hawawezi, wakajiona ni wakiwa hawana uweza, wakajiona wakiwa duni, wakajiona failures hata kabla ya kupigana vile vita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wameenda kupeleleza, wameenda tu kupeleleza, lakini wanakuja na habari za kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya ya kuvunja moyo wanayoyatamka yanaingia kwa sikio ya wana wa Israeli, yanaingia hata ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyojitazama ndivyo ulivyo. Baba akupe mtazamo wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba akupe mtazamo wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa yako, Baba akupe mtazamo alio nao ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanajiona kama panzi, wanajiona kama parare, wanajiona kama banzi. Maandiko yanasema hata wao wakasema, hata hao wana wa Anaki walituona sisi jinsi tunavyojitazama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hakuna jinsi wangeweza kushinda vita vile wakijiona kama parare, wakijiona kama banzi. Maandiko yanasema tukajiona sisi kama banzi, na hata wao wakatuona kama banzi. Sisi tukajiona kama banzi machoni pao, na wao wakatuona sisi kama banzi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe sadaka nzuri ya makofi. Amen. Na katika ule mtazamo walipojiona duni, wakasema hatuwezi kwenda kumiliki nchi ya ahadi.
Amen. Kuna baraka zimezuiliwa kwako kwa ule mtazamo uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zimezuiliwa kwako, maana kuna jinsi ulijitazama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi ulijigrade wewe mwenyewe, kuna jinsi ulijiweka katika mizani na ukajiweka, baada ya kujipima ukaona hapana, hizi baraka siwezi kuzimiliki. Baba anasema utapata neema ya kuzimiliki kwa ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Pewe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Kama wanadamu unaweza kujiweka katika mizani, Bwana Yesu asifiwe, ukasema mimi na masomo yangu hakuna kazi nzuri ninaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe.